السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu sisi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa ni wenye kuendelea na darasa yetu fadla zinazopatikana katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan, tukiwa tu katika darsa iliyopita tulizungumzia fadhila za subra, kwa sababu miongoni mwa faida ambazo kwamba zinapatikana katika ibada hii ya saum ni sabr, na tukaona kuwa sabru au subira ina malipo na ina fadhila nyingi. Tumeziona ayat na tukaziona hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Amepokea sahaba Abu Huraira asema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atampenda basi humpa msiba ama humpa mitihani. Wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda huwapa mitihani ili waangaliwe daraja ya subra zao, na tutapata kuwa wale waliopewa mitihani kubwa ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, mitume wa Allah. Tukisoma katika ile Qasasul Anbiya ama visa za mitume, tutapata kuwa mitume wa Allah walipatiwa mitihani mikubwa sana, wengine mpaka ikafikia kupigwa, wengine mpaka ikafikia kuuawa. Kisha wale ambao kwamba wamewafuatia maambia vile vile wakapewa mtihani. Sasa katika mitihani yatakiwa mimi na wewe tuwe na subra. Mitihani lazima tutapata, kama mitume wa Allah wamepata mtihani. Kipenzi cha Allah Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa mtihani. Angalia, ameitwa majina, ameitwa mchawi, ameitwa mwongo. Alipofika kule Taif kwenda kuwalingania, wamempiga mawe mpaka yasemekana vile viatu vyake vikawa vimeloa damu, lakini akafanya subra na wale watu hakuwaombea dua mbaya. Sasa sisi tunapopatwa na mitihani hatutakiwi kutamka maneno ya kufuru, hatutakiwi kukata tamaa, tunatakiwa kufanya subra. Na hali hata iwe ngumu kiasi gani, tunatakiwa kuwa na subra. Hebu tusikize pamoja hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Anas, radhi za Allah ziwe pamoja naye, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie, la yatamannayanna ahadukumul mauta lidhurrin asaba. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asitamani mauti mmoja wenu kwa sababu ya madhara yaliyompata. Mpaka mtu umepata mtihani ukawa sasa unatamani mauti. Mtume asema asitamani mauti mmoja wenu kwa sababu ya madhara yaliyompata.
Fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa hana budi ila kutamani hayo mauti, faliyaqul, basi aseme maneno haya, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li. Aseme maneno haya, ewe Rabbi, ewe Allah, nihuishe, nipe uhai maadamu kuishi kuna khairi kwangu mimi. Watawafini, na unifishe, idha kanat alwafatu khairan li, unifishe iwapo kufa kuna khairi kwangu. Akiwa Mtume asema mtu akipatwa na madhara asitamani kifo, na ikiwa hana budi basi aombe dua hii, ewe Mwenyezi Mungu niweke hai ikiwa uhai uko na khairi na mimi, na unifishe ikiwa kule kufa kuna khairi na mimi. Kwa hivyo hii inaturudisha katika asli ya kuwa mitihani tutapata, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akimtakia mtu khairi basi humletea mitihani, humletea mitihani hapa na pale, na Allah akimtakia mtu shari humwekea yale madhambi yake mpaka kwenda kumlipa siku ya Kiyama. Kwa hivyo mitihani tutapata, na kila mmoja atapata mitihani tofauti tofauti, lakini kinachoangaliwa ni je, tutaweza kuwa na subra wakati tumepatwa na ile mitihani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laysa shadidu bisur'ati innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye nguvu siyo yule ambaye kwamba anawashinda wenzake kwa mieleka ama kwa kupiga mangumi na nini na nini, bali mwenye nguvu ni yule ambaye anamiliki nafsi yake wakati wa hasira. Wakati wa hasira ndo pale inaangaliwa, je, utakuwa na subra? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye nguvu sio yule ambaye kwamba anawapiga watu kwa zile nguvu zake, lakini mwenye nguvu ni yule ambaye kwamba anamiliki nafsi yake wakati wa hasira. Alikuja sahaba mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja alikuja kwa Mtume akamwambia, ausini, niusie ya Rasulullah. Anatafuta wasia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la taghdab, usifanye nini? Usighadhibike. Faradda mirara, nikawa yule bwana anauliza nipatie wasia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akawa anamwambia la taghdab, usiwe ni mwenye kughadhibika. Kwa hivyo wakati unapopatikana na maudhi pia inaangaliwa ile subra yako. Sasa hii ambayo kwamba inaitwa sabrun jamil, subra ambayo kwamba ni nzuri, sabrun jamilun, subra ambayo kwamba ni nzuri ni subra aina gani? Subra ambayo kwamba inatajwa kuwa ni nzuri, ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wapatieni bishara njema wale wenye kusubiri. Subra tuambiwa aina za subra zimegawanyika katika sehemu nne. Sabr imegawanyika katika sehemu ngapi? Katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni subira katika toa, katika utiifu. Subira katika utiifu inahusiana na amali ambazo kwamba mja anazifanya kwa kutumia mwili, yani vitendo vya ibada ama ulimi wake. Hii ndio inaitwa subra katika toa. Ibada hii ya saum inaingia katika subra katika toa, kwa sababu huyu mtu ana uwezo wa kupata vyakula, ana uwezo wa kupata starehe zake, lakini anafanya nini? Anafanya subra kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni subira katika maasi.
Hii ni inaingia wapi? Ni kuacha kutenda lile jambo lisilokuwa, yani ambalo kwamba halimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutumia mwili wake kufanya lile jambo na kwa kutumia ulimi wake. Akafanya nini? Akaacha kutumia ulimi wake kusema jambo ambayo kwamba haimridhishi Allah ya maasi, na akawacha kutumia vile vile na mwili wake. Aina ya tatu ya subra ni subra katika kadhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni subra katika qadar ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo kwamba yanakupata ukaamini kuwa yanakupata kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kuzuia nafsi isiungulike au isighadhibike kutokamana na mitihani. Hii ni aina ya tatu, ukasubiria kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangia. Aina ya nne ya subra kasema ni subra kutokana na maudhi ya watu. Subra kutokamana na maudhi ya watu, usije ukawa utalipiza yale mabaya ambayo kwamba watu wamekufanyia, mfano wamekuudhi kwa maneno, wamekuudhi kwa vitendo, ikawa wewe utafanya nini? Utakuwa ni mwenye kusubiri. Kisha akawa amekuja na kuanza kuzieleza hizi vigawanyo vinne. Inahitajika subra katika utiifu, na ndio hiyo katika kutekeleza zile amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inahitajika subra katika maasi. Hapa mtu anahitajika, binadamu siku zote hukabiliwa na yaliyo haramu na machafu yameenea. Mfano riba sasa imeenea, kula mali za mayatima, heshima za watu, kusengenya. Haya ni mambo ambayo kwamba kufitinisha watu, ni mambo ambayo kwamba yamefanya nini? Yameenea sana. Lakini sasa haya pamoja na kuenea sio mambo ya sawa, ni mambo katika nini? Katika maasi. Kwa hivyo wewe ukisubiria usiingie katika haya, katika heshima za watu, katika kusengenya watu, katika nini, hii inaingia katika kusubiria kutokamana na maasi. Imepokewa hadithi kutoka kwa Fudhala bin Ubaid, radhi za Allah ziwe pamoja naye, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hija yake ya mwisho alikuwa ni mwenye kusema, ala ukhbirukum bil mu'min. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hija yake ya mwisho alisema, je, nikujulisheni kuhusu mu'min? Akasema ni yule anayeaminiwa na watu juu ya mali zao na nafsi zao. Mu'min ni yule ambaye kwamba anaaminiwa na watu juu ya mali zao na nafsi zao. Kisha akasema na Muslim, Muislamu ni yule anayeweka amani kwa watu kwa ulimi wake na mkono wake. Huyu ndo Muslim. Asema mu'min, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mu'min ni yule anayeaminiwa na watu juu ya mali zao na nafsi zao, na Muislamu ni yule anayeweka amani kwa watu kwa ulimi wake na mkono wake, na mujahid, mpigana jihadi, ni yule anayefanya jihadi ya nafsi yake katika kumtii Allah. Mujahid wa kisawasawa, jihadi ya kisawasawa ni yule anayefanya jihadi ya nafsi yake katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na muhajir, yule mhamaji hijra ya kisawasawa ni yule anayehama makosa na madhambi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija yake ya mwisho. Kwa hivyo haya yanaonesha ile mu'min wa kisawasawa ni wa aina gani. Aina ya tatu akazidi kueleza ile subira katika kadhaa, Kusubiria amri ya Allah yaliyokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majaliwa yanaweza kuwa katika yale ya kheri, na vile vile yanaweza kuwa ni katika mitihani inayompata mtu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Anbiya aya 35, tutakujaribuni kwa mitihani ya shari na mitihani ya kheri. Akasema fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Basi mwanadamu pale Mola wake anapompatia mtihani akamkirimu akamneemesha, amepatiwa mtihani ya mambo ya kheri, Allah akamneemesha katika mambo ya kheri, basi mwanadamu husema Mola wangu amenikirimu. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Ama anapomtia mtihani akamdhikisha ile riziki yake akaifanya kuwa ngumu, basi yule mja husema Mola wangu amenidunisha. Hii ni katika Suratul Fajr. Kwa hivyo aina ya subra inaweza kuwa mtihani ni katika kheri, na vile vile mtihani ni katika nini? Ni katika shari, na mitihani ni katika kupotelewa na watu ambao kwamba ulikuwa ukiwapenda. Allah anasema, na bila shaka tutakujaribuni kwa kitu katika hofu, tutakujaribuni kwa hofu na njaa na kupungukiwa na mali na kupungukiwa na nafsi na mazao. Lakini akasema nini? Wabashiri sabirina, wapatie bishara njema wale wenye kusubiri. Hiyo ni aina ya tatu. Aina ya nne ambayo kwamba ndio ya mwisho ni kusubiri kutokamana na maudhi ya watu. Kusubiri kutokamana na maudhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na atakayevuta subira, ameudhiwa lakini akasubiri, wa ghafara, na akawa ni mwenye kusamehe, inna dhalika la min azmi al-umur, hakika hilo bila shaka ni katika mambo ya kuazimiwa. Umeudhiwa lakini wewe ukawa umefanya subra, badala ya kulipiza ikawa wewe utafanya nini? Utasamehe. Angalia visa hii ilikuwa ni sifa katika sifa za wale anbiya alayhimussalam. Waliudhiwa, lakini baada ya kuudhiwa hawakufanya nini? Walikuwa ni wenye kusamehe na hawakuwa ni wenye kutaka kulipiza kisasi, kwa sababu kulipiza kisasi kunaonesha pia udhaifu. Na wengi, angalia maudhi waliopata hawa manabii, Nabii Nuhu, Nabii Lutu, Nabii Yusuf. Angalia mandugu zake walivyomdhulumu mpaka wakamtupa kwenye kisima, kisha akakelewa pale akauzwa. Hii yote inatokamana na nini? Na yale ambayo kwamba ndugu zake waliomfanyia. Lakini angalia baada ya kuwa amepata nini? Amepata izza. Baada ya kupitia hizo udhalilifu wote huo akapata izza. Alifanya nini Nabii Yusuf alayhi salam walipomjilia yule ndugu zake wakati kulipokuwa na njaa? Mwisho wa yote alifanya nini? Aliwasamehe, na kisha hata ile kosa waliomfanyia akainasibisha kwa nani? Kwa sheitani. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia miaka ya Maka, madhila ambayo kwamba alipitishiwa yeye pamoja na masahaba. Lakini baada ya kupata fathi Maka, wale makureishi wakawa wanahofu, sasa hivi Mtume Muhammad anarudi hapa Maka, anarudi akiwa na nguvu. Sasa si hata wakawa wanahofu, wasema sasa atatulipizia sisi, tulimfanyia mabaya, sasa yeye atakuja kutulipizia. Lakini kinyume na matarajio yao kuwa watakuja kudhalilishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasamehe. Kwa hivyo hizi ni katika aina za Za zile subra, kusubiri katika taa, kusubiri kutokamana na maasia, kusubiri katika kadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ya mwisho kusubiri kutokamana na maudhi ya watu. Kawa utakuwa na subra na ukaongeza na sifa nyingine, ukawa utavumilia na mwishowe utawasamehe, hata kama inafika wakati una uwezo wa kulipiza, ukawa wewe utachukua njia ya kufanya nini? Ya kusamehe. Kama wanavyosema wenyewe, ukitaka kufanya revenge, basi chimba kaburi mbili, yako na ya yule mwenye unafanyia nini. Sasa njia rahisi ya kufanya upate utulivu wa moyo, hata kama umeudhiwa vipi, binadamu sisi tuna maudhi, hata kama utaudhiwa vipi, lakini kuwa na kusamehe. Hii kusamehe ni manufaa vile vile kwako, kwa afya yako vile vile, kwa utulivu wa moyo wako. Ukiwa utasamehe utapata utulivu, lakini kila wakati ikiwa unabeba ile hasira, kila wakati wataka kulipiza, sasa ile itakuumiza wewe mwenyewe na itakuwa hautopata ule utulivu wa moyo. Kwa hivyo sifa anayotakiwa mtu kutoka nayo na faida zake tumeiona katika mwezi kama mtukufu kama huu. Tutoke tukiwa na sifa hii ya subra, na vile vile tutoke tukiwa namna tunavyotarajia msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi vile vile tuwe tayari kusamehe na kusameheana pale tulipokosewa. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la